Dunya. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala fi bayani qawli ta'ala walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Ibn al-Qayyim akifasiri aya sema allaqa subhanahu al-hidayata bil jihad, Allah amefunganisha hidaya na jihad. Fa akmalu an-nasi hidayatan a'zamuhum jihadan, yule aliyeongoka zaidi katika watu ni yule anayepigana jihadi zaidi. Ipi? Qala wa afradhu aljihadi jihadu nafsi wa jihadu alhawa wa jihadu shaitan wa jihadu dunya. Na jihadi iliyo faradhi zaidi, ona hawa khawarij utawasikia jihadu nafsi. Wewe naye wajua, ukiwa mzuka katika dini unaleta tabu sana. Hivi wewe waona mpaka mtu aenda kapigana na adui, si mpaka mwanzo pia nafsi yake. Nafsi ya nani yapenda kwenda kupambana? Nani yapenda kuingia kwenye hatari? Sasa mpaka uitengeneze nafsi yako mwanzo. Ndio hapo Ibn Qayyim asema faradhi kubwa zaidi ni mtu mwanzo kupigana nafsi yake, kupigana matamanio ya nafsi yake, kupigana na sheitan, kupigana na hii dunia. Faman jahada hadhihi al-arba'a, faman jahada hadhihi al-arba'ata fillahi, anayepiga vita hivi vitu vinne kwa ajili ya Allah, hadahu Allahu subula ridahu almusila ila jannati, Allah atamuongoza katika njia za yale yenye kumridhisha inayomfikisha yeye katika pepo yake. Waman taraka aljihada fatahu min alhuda bihasabi ma attala min aljihad, na mwenye kuiwacha jihadi hii itamponyoka katika uongofu kwa kadri ya vile alivyowacha katika hii jihad. Wala yatamakkanu min jihadi aduwihi adh-dhahiri illa man jahada hadhihi al-a'da batinan, na haiwezekani, hamakiniki mtu kumpiga adui yake vita, kupigana adui yake yule wa dhahir, yani al-kuffar na wengineo, isipokuwa mwanzo kwa kumpiga adui yake aliyoko ndani ya nafsi yake. Faman nusira alaiha nusira ala aduwihi, anayepewa nusra ya kushinda hawa maadui walio katika nafsi yake, basi atapewa nusra ya kuwashinda maadui wa nje. Waman nusirat alayhi nusira alayhi aduhu, na yule anayeshindwa na hawa maadui wa nafsi yake, basi hata adui yake yule anayepambana naye hawezi kumshinda.